Zaidi ya wanaume 1000 wamehamasika na kujitokeza kufanya tohara katika kijiji cha Kagwina wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Mratibu wa huduma ya tohara kwa wanaume mkoa wa Mbeya, Dr. Francis Phiri, amesema kuwa kampeni kubwa ya huduma ya tohara kwa mkoa wa Mbeya ilianza rasmi 2011.
Huduma ya tohara kwa mkoa wa Mbeya imekuwa ikitolewa kuanzia mwaka 2010, na kampeni kubwa kabisa ya kwanza tuliifanya 2011. Na huduma hii inatolewa katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya, kati ya mikoa 14 ya Tanzania ambayo inatoa hii huduma. Na kwa kampeni hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi imeanza tarehe 30 mwezi wa 7 na tunatarajia itaisha tarehe 26 mwezi huu wa 8. Na tuna vituo 8 katika mkoa mzima ambavyo tunaendesha hii kampeni ya mwezi mzima. Na katika kila kituo tuliweka lengo la kutahiri wanaume 71 kwa siku, ambayo ni sawa na kwa mwezi mzima tunatarajia kuwa na wanaume waliotahiriwa 2000 katika kila kituo. Lakini kwa kituo hiki ambacho ni kiko chini ya kituo cha dispensary Kapugi, ambayo kitongoji kimoja wapo ambacho huduma hii inatolewa hapa Kagwina, mpaka sasa hivi tunavyozungumza wameshatahiriwa wanaume 1980 na bado tuna siku mbili zaidi za kuendelea na hii tohara.
Ofisa mradi wa tohara HJFMRI mkoa wa Mbeya, Baraka Mnyomole, anaelezea malengo ya tohara kwa wanaume mkoa wa Mbeya.
Lengo kubwa la kufanya tohara ni kuzuia au kumkinga mwanaume dhidi ya 60% ya maambukizi ya nini? Ya virusi. Kwa ukimkinga mwanaume, tuna imani tumekinga wanawake wengi zaidi. Uongo kweli? Naam? Kweli. Kwa kifupi tuna faida kubwa nyingine nyingi nyingi, na si kwamba ni kumkinga tu mwanaume kwa dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa hivi tuna vituo 19 ambao vinatoa huduma katika mkoa wa Mbeya. Kwa ndani ya wilaya ya Rungwe tuna vituo vitatu ambao tuna Ikuti, tuna hospitali ya wilaya ya Tukuyu, lakini pia tuna hospitali ya Mission ya Igogwe ambako zinapatikana hizi huduma. Hizi huduma zinapatikana bure bila malipo. Na tunajivunia kwamba tuna wataalamu ambao wameshapewa mafunzo na wataalamu wa kutosha. Kwa mkoa wa Mbeya tuna wataalamu zaidi ya 250 ambao wameshapata mafunzo, lakini ambao wanafanya huduma mpaka sasa ni wahudumu ni kama 192.
Sister Flora Mshemwa ni mmoja wa watoa huduma ya tohara kwa wanaume kutoka katika hospitali ya Igogwe wilayani Rungwe mkoani Mbeya.
Zamani tulikuwa tunadili sana sana na watoto wadogo miaka 10, 15. Lakini kwa hapa tumetahiri mpaka watu wenye umri miaka 90, 80 na bado wapo wanaendelea. Kwa kweli zoezi limeendeshwa vizuri sana. Tageti yetu tulitegemea kutahiri kama wanaume 1700 hivi. Lakini mpaka leo tunavyoendelea tumetahiri wanaume kama 1980 na kwa hiyo naweza nikasema tumefikia target na kuzidi. Mwanzoni walikuwa naogopa kutahiriwa na wanawake, lakini baada ya zoezi jinsi ilivyokuwa linaendelea watu waliitikia, wakaona kumbe wanawake pia wanafanya kazi vizuri zaidi, baada ya kuona kwamba wanafanyiwa na hawapati matatizo yoyote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kagwina, Andrew Bukuku, anaelezea tatizo lililokuwa likiwakabili wakazi wa kijiji hiki kushindwa kufanya tohara.
Kagwina tumehamasika sana na tumependa sana zoezi hili liwe endelevu, kwa sababu bado kuna watu walikuwa bado hawajafikia hatua ya kuhamasika, lakini sasa wameanza kuhamasika baada ya kuona tohara hii imefanyika vizuri. Wanaocheza ngoma hapa ni watu ambao wamefanyiwa tohara hapa, lakini bado wanaruka juu, wana uwezo wa kukimbia zaidi yako wewe ambaye hujafanyiwa tohara. Kwa hiyo tunaomba ushiriki na wewe uliyejificha. Karibu sana. Usafi ni kutoa kofia lako lile la kichwa lile. Jamani, Kagwina wewe, tupo tayari kutoa kofia ile? Tupo tayari? Jamani, tunaomba usafi ni kutoa kofia ile.
Nyenzo nzuri ni ile iliyokatwa kichwa, iliyopunguzwa kichwa, ndio silaha nzuri kwa wake zetu.
Na hawa ni baadhi ya mashuhuda ambao wameona umuhimu wa kufanyiwa tohara kwa wanaume.
Mimi mume wangu amefanyiwa tohara, sasa hivi anapendeza na ni msafi. Ndio maana nawaambia wanawake wenzangu kwamba wanaume wetu tuwasawishi waende kwa tohara. Na wenzetu ambao wamefanyia tohara wanapendeza, ni wasafi, hawana mnuko tena.
Wale ambao wako bado kufanyiwa tohara, hayo majembe ya kweli hayalimi sawa sawa. Mimi nilienda kumuuliza mama, nikasema mama, kipindi kile mimi nilikuwa bado sijafanyiwa tohara, jembe langu lilikuwa inalima sawa sawa? Akasema hapana, ilikuwa hapana. Sasa naisikia safi sana. Kwa haya machache nadhani kwamba jembe langu ni jembe imara na inalima kweli kweli, halichaguzi ni mete gani.
Tohara hii tulikuwa wengi siku nyingi tulikuwa hatujahamasika, tulikuwa nakwepa kwepa kutoa, lakini baada ya kuona unapofanya kitendo kile utakuta una matatizo. Lakini sasa baada ya kufanya hili na baada ya hamasa yao walituhamasisha hapo, tumeona kwamba na nilivyofanyia wale watu tohara yenyewe nimejisikia mwepesi mno na naona raha sana. Na vile vile ni kwamba nachozungumza kwa ninyi waandishi wa habari na nafurahi tu kwamba uongozi uliopo au kwa ninyi ustawi na jamii uliotufanyia kazi hii, maana jambo hili kwa si rahisi kulipata, maana mwingine anashinda hela ya kwenda kuitumia katika nani katika kuifanya tohara.
Awali mgeni rasmi katika siku hiyo, ofisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Rungwe Emmanuel Mwashambwa, ambaye amemwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya, amesifu mafanikio yaliyotokana na zoezi hilo la tohara, ambapo pia amewataka wanaume wengine kujitokeza kwa wingi kufanyiwa tohara.
90% ya wakazi wa kijiji cha Kagwina wanaume wamefanyiwa tohara. Makofi kwa wanaume wote tafadhali. Asante sana. Kipekee nipende kuwashukuru wanaume wote mliojitokeza kuweza kufanyiwa tohara. Kama tunavyosema kwamba unapofanyiwa tohara unapunguza uwezekano wa kupata maambukizi ya VVU kwa 60% na unapata uwezekano mkubwa wa kujikinga na magonjwa yanayotokana na ngono. Kwa hiyo kipekee kabisa nipende kuwashukuru na nitoe rai kwamba wewe uliyefanyiwa tohara, hebu jaribu kuhamasisha na wanaume wengine pia waweze kufanyiwa tohara, kwani zoezi hili ni bure kabisa. Tunafanya kampeni mikoa 14 na Watanzania wanapata haki yao ya kuweza kukingwa na maambukizi ya VVU kwa 60%. Nimependa pia kauli mbiu ambayo mmeitumia, mnasema kwamba majembe yanalima vizuri ukifanyiwa tohara. Niwapongeze sana mliofanyiwa tohara, lakini pia nitoe angalizo kwa wote ambao mmefanyiwa tohara. Tunajua kwamba majembe yanalima vizuri, lakini usije ukalima kwa mtoto wa kike ambaye yuko shule. Mimi kama afisa ustawi wa jamii nitakapokutana na wewe umempa mimba mwanafunzi kwa sababu ya jembe kulima vizuri, nitalala na wewe mbele.
Taarifa ya Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.